Baada ya miezi kadhaa ya uchunguzi, hatimaye maafisa kutoka kitengo cha kuchunguza makosa ya jinai DCI waliotia mbaroni washukiwa hawa saba wa wizi wa magari. Saba hao wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Eldoret. Aidha, polisi pia walifanikiwa kunasa magari haya yapatayo 8 ya wizi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Johnson Ipara, kundi hili limekuwa likiendesha uhalifu wake katika kaunti za Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Bomet, Nakuru na Kericho.
Na hao watu saba ni wakaaji, ni majirani na ndugu zetu ambaye wameweza kuiba kufikia leo. Gari zile tumepata kwa wiki moja iliyopita ni gari 8.
Mbili kati ya gari 8 zilizopatikana zinakisiwa kutoweka wiki mbili zilizopita katika uga wa Sports Club na kupatikana katika eneo la Litein, kaunti ya Kericho.
Letu ni kuhakikisha mshukiwa anashikwa, anaadhibiwa na sheria na koti inapeana mwelekeo, ambaye mwelekeo koti inatosha kupeana ni kusema kwamba mali irudishiwe yule mtu kweli inatambuliwa yeye ndiye mmiliki ya hiyo mali.
Washukiwa hao pia walipatikana na mabaki ya magari yaliyopotea na nambari gushi za usajili zinazofanana na magari katika miji mingine kama Meru na Mombasa. Josephat Nyamu ni mwathiriwa wa uhalifu huu aliyegundua mabaki ya gari lake ambalo anadai kuibiwa tarehe 6 mwezi jana hapa mjini Eldoret.
Nilikuwa nimepark gari yangu tarehe 6 last month hapo Mandago Road next to Zion Mall, alafu nikaja town ndani, lakini baada ya almost 2 hours nilipata gari yangu haiko.
Ipara amewataka wote waliopoteza magari yao kufika katika kituo cha Central ili kubaini iwapo ni baadhi ya yale yaliyopatikana. Timothy Simwa, K24 saa 1, Eldoret.